Mheshimiwa Vedasto Edgar Ngombale upande wa CUF.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sera ya serikali kulinda usalama wa watu na mali zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwezi wa 7 jeshi la polisi lilifanya shambulio msikitini katika jimbo langu, nikapelekea kifo cha Sheikh Ismail Bweta na kuondolewa jicho kwa Sheikh Abdalla na Kindambwe. Serikali iko kimya. Je, serikali iko tayari kulipa fidia kwa watu wao? Asante.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vedasto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza sina uhakika kama jeshi la polisi lilishambulia huyo unayemtaja kwa jina na kumtoa jicho kama ambavyo umedai, lakini jukumu la vyombo vya dola, jeshi la polisi ikiwemo, ni kulinda usalama wa raia wake na mali zao. Sio jukumu la polisi tena kwenda kumshambulia mtu na hatimaye sasa kuanza kufikiria kulipa fidia kwa sababu ya shambulio lililofanywa na polisi. Na kama tuna askari au yoyote kutoka chombo cha dola ambaye ametenda tendo hilo yeye mwenyewe, ikiwa ni nje ya majukumu yake ya kila siku, hilo atakuwa ametenda kosa binafsi na atachukuliwa hatua za kisheria kama yeye aliyetenda kosa hilo. Kwa serikali haiwajibiki kulipa fidia ikiwa si sehemu ya maagizo na wala si jukumu la majeshi ya vyombo vyetu vya dola, bali ikithibitika kama mmoja kati ya watumishi wetu wa vyombo vya dola ambavyo ametenda kosa hilo na ikathibitika, yeye mwenyewe atawajibika kuchukuliwa hatua kali, ili sasa kama kutakuwa na fidia itakuwa ni moja kati ya hukumu ambazo atatoa na vyombo vinavyotoa hukumu kwa ajili ya kutoka tendo ambalo limeshatendwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba serikali wala vyombo vyake vya dola havilengi kufanya kazi ya kuweza kuwatendea makosa wananchi, bali kulinda kama ambavyo nimesema, kulinda amani na mali zao ili tuweze kufanya kazi kama ambavyo tumepanga kufanya kazi zetu vizuri. Asante sana.